Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu leo katika magazeti. Na ikiwa leo ni Januari tarehe 2, siku zinazidi kusogea na mwaka tunazidi kuupeleka. Sasa leo ni tarehe 2 Januari 2022. Karibu katika magazeti ya leo tuweze kutazama vichwa vilivyogonga magazeti leo Januari 2, 2022. Na bila kupoteza muda kabisa, ningependa tuweze kuanza kupitia magazeti, na gazeti ambalo ningependa tuweze kuanza nalo ni gazeti la Zanzibar Leo michezo, ambalo linasema Dr. Mwinyi aongoza maelfu bonanza la mazoezi ya viungo, asema ni kinga muhimu kukabili maradhi, ahidi kupeleka bonanza Pemba mwaka ujao. Na TAF yaanza maandalizi ya Tembo Warriors. Na kasa katika gazeti la Mzalendo linasema kasa 200 kurudishwa baharini Zanzibar. Polisi dai yafichua chanzo cha picha chafu za ngono mitandaoni. Mzalendo, wachumi waanika faida shilingi trilioni 2 za mafanikio. Dr. Mpango ataka Watanzania watumie mwaka 2022 kwa kazi. Safari ya mwisho ya Askofu Tutu duniani. Gazeti la Nipashe inasema askofu awa mkali mapenzi jinsia moja. Rekodi mpya yawekwa katika makusanyo ya TRA. Na kiongozi dini atoa angalizo vita vya corona mwaka mpya. Tuweze kutazama gazeti la Mwananchi ambalo linasema TRA yakusanya shilingi trilioni 11 nusu mwaka, na ajira amani vya tawala ujumbe wa mwaka mpya. Chadema yaanika mikakati kudai katiba. Mtatiro ACT wavutana haki za wakulima. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Wema yatoa matokeo ya mitihani 2021. Hii ni Wema na ufaulu umeongezeka kidogo. Na waziri Pembe hakuna atakayenyimwa nyumba Kilimanjaro. Shehia za kabidhi bodi za doria. Waziri tabia vijana tegemeo la taifa. Mama Zainabu ahimiza uwajibikaji wa wanawake. Mpango asema hakuna maendeleo ya watu bila kufanya kazi. Gazeti la Simba Sport, gazeti la Mwana Sport linasema Simba kiulaini, Kanote Sako watoa zawadi ya mwaka mpya, wamuita Mnigeria da Nabi ndio mkija ovyo mtakula nyingi tu. Mapinduzi Cup 2022 ni show ya burudani. Kadeji aitaka heshima kama ya Manula. Huyu ni Kadebi. Gazeti la Jamvi la Habari nasema uongozi unapangwa na Mungu. Majaliwa akiongea anasema hii hapa mipango ya Rais Samia 2022. Gazeti la michezo Sport Extra linasema Yanga hii ukija kizembe unachakazwa. Nabi atengeneza vikosi viwili vya maana. Hapa kuna kikosi cha Diarra, Juma, Jobu, Mwamnyeto, Yasini, Mloko, Bangala, Aucho, Saido, Mayele na Fetoto. Alafu kuna kikosi kingine cha Msheli, kina Msheli, Kibwana, Ninja, Bryson, Shwaboy, Mkoko, Mauya, Nkane, Faridi, Makambo. Alafu kuna Ushindi. Hivi ni vikosi viwili tofauti vyenye wachezaji hatari sana. Simba acha kabisa yaichakaza Azam. Nkane rasmi Yanga apewa miaka 3. Na Habari Leo linasema viongozi wa dini Waja namba 5 2022. Makusanyo TRA Disemba hayajapata kutokea. Tanzania sensa 2022 jiandae kuhesabiwa. Hiyo ndio maneno yaliyoandikwa.